Nakuomba kwenye hili toa macho, wewe ndo rais wa nchi, hakuna kuhurumia mtu. Yaani ningepewa hata kanaibu AGP hapa niamue mimi, hawa ningevunja asubuhi tu kumekucha. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya, mimi nishukuru pamoja na mambo mengine, lakini nikuhakikishie tu kwamba kwenye sekta ya madini kuna utulivu kwa sababu serikali yako inafanya kazi nzuri sana. Lakini mwisho mwisho kabisa, mama yangu, najua tutakutana mbele ya safari huko, utapata nafasi nyingine, lakini kwa hapa Geita kama kitovu cha uchimbaji, ninasema kwamba tarehe 29 wachimbaji wote na marafiki zao wanaenda kukuchagua kwa kura ya ndio. Mwenyekiti wa CCM wa Geita alisema kura za kishindo, lakini na sisi tunaungana naye kwamba ni kura zote. Baada ya kusema haya, nawashukuru sana mama, nikutakie safari njema na Mungu akubariki.
Karibu ndugu Anthony Mavunde, mgombea ubunge jimbo la Mtumba, kwa salamu fupi.
Mama asemewe, mama asemewe, mama asemewe. Kama unataka maendeleo, Oktoba weka. Kama unataka barabara, hospitali.
Geita oye! Samia eh! Samia ra! Ndugu mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, mwaka 2022 ulipita mkoani Geita kwenye ziara. Wanageita kwa kusimamisha walikuwa na hoja moja kubwa, hoja ya mgogoro uliokuwepo wa leseni SML 45/99 inayomilikiwa na kampuni ya Geita Gold Mine na vigingi vilivyokuwa vimewekwa ambavyo viliathiri maendelezo ya wananchi katika eneo hili. Ndugu mgombea urais, mwaka 2022 ulitoa maelekezo Wizara ya Madini ihakikishe inatatua changamoto hiyo, na ulimpa maelekezo aliyekuwa waziri wa Wizara ya Madini Daktari Doto Mashaka Biteko, naibu waziri mkuu. Aliifanya kazi hiyo vizuri sana, akaweka mezani hoja 13 ambazo zilipaswa kujibiwa. Ni miaka miwili imepita, ndugu mgombea urais, kwa maelekezo yako hoja zote 12 zimekwisha kufanyiwa kazi, imebaki hoja moja ambayo nayo itakwenda kumaliziwa. Maelekezo yako yamefanya kazi. Leo tunapozungumza, wako wazee hapa Geita, mzee wangu mzee Mabula, mzee Mwita, mzee Kazahula, tangu ujana wao wanatembea na makabrasha kwa sababu ya mgogoro huu. Miaka 26. Daktari Samia Suluhu Hassan, umekuwa daktari wa matatizo ya Tanzania, umelitibu hili jambo hapa Geita. Leo eneo la Nyakabale uthamini hivi sasa unaendelea, Nyamalembo katika maeneo ya Ikumbayaga, Mizingamo pamoja na Magema, uthamini unaendelea, umefika 92%. Wananchi wa Geita watalipwa fidia yao, na haya ni maelekezo yako Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia mgodi umerejesha ardhi kwa wananchi, tumepunguza leseni ya mgodi kuwapa wananchi maeneo yale, kuwamilikisha viwanja wananchi wa Geita, eneo ambalo lilikuwa la mgodi. Nani kama Samia? La pili, ndugu mgombea urais, ulitoa maelekezo inunuliwe mitambo ya kuchoronga 15 kwa ajili ya kuwasaidia wachimbaji wadogo wa nchi yetu ya Tanzania. Mitambo imenunuliwa na hapa Geita huko mtambo mmoja. Mpaka hivi sasa mtambo huu umeshachimba maduara 97 Na umechoronga mita 9,017.7 za wachimbaji wadogo ambao zamani hawakuipata hii fursa, wanaipata kupitia wewe Daktari Samia Suluhu Hassan. La tatu, ndugu mgombea urais, nyumbani kwako ni Kizimkazi na dhahabu nyumbani kwao ni Geita. Hapa ndo nyumbani kwa dhahabu. Katika maduhuli ya serikali ya shilingi trilioni 1 tunayokusanya, 30% inatoka mkoa wa Geita, wanachangia katika maduhuli yale makubwa ya serikali. Ndugu mgombea urais, ulitoa maelekezo katika mkoa wetu wa Geita tutoe leseni kwa ajili ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Mpaka tunapozungumza hivi sasa zimetoka leseni 1227. Na ndugu mgombea urais, wako akina mama wageoma mashahidi hapa, uliwanunulia leseni ukawalipia ukawakabidhi kwa fedha zako mwenyewe. Wakina mama wa leo wanaanza uchimbaji hapa Geita. CCM oye! La nne, umesisimua biashara ya madini Geita. Ndugu mgombea urais, kupitia BOT wametumia shilingi trilioni 3.2 kununua dhahabu za wananchi wa Geita, ambao hivi sasa kupitia kiwanda cha Mama Masasi cha GGR zimesasafishwa tani 7.5 za dhahabu, na uchumi wa Geita unakuwa hivi sasa, mapato yanaongezeka. Kazi kubwa ambayo umeifanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu mgombea urais, hapa Geita umewaletea jambo lingine kwa kutambua kwamba kuna wachimbaji wengi, ulielekeza Wizara ya Madini ihakikishe inajengwa maabara ya kisasa kuwapunguzia mwendo wa wachimbaji. Ndugu mgombea urais, maabara iko mbali, iko Kasamwa hapo, imeshaanza kujengwa, mkandarasi yupo, wachimbaji wa Geita watapata huduma ndani ya mkoa wao wa Geita, hawatatoka nje ya Geita. CCM oye! La mwisho, ndugu mgombea urais, hapa Geita wako wachimbaji wenye misuli kweli kweli, ambao ni dhamira yako kuwaona wanatoka kwenye wachimbaji wadogo wakati kuwa wachimbaji wakubwa, na umetutuma tuifanye kazi hii. Ndugu mgombea urais, ziko fedha kupitia BOT na Wizara ya Fedha za Export Credit Guarantee Scheme, ni mfuko wa dhamana. Umeelekeza tuanze kuwatambua wachimbaji wadogo, tuwapange vizuri, wapate fedha za kutosha, washiriki vizuri kwenye uchumi wa madini. Tunatamani badala ya mchimbaji wa Geita kupeleka dhahabu Dubai, dhahabu inunuliwe hapa hapa Geita, tuwajengee uwezo watu wetu wapate nguvu ya kifedha, wafanye biashara hii wenyewe hapa. CCM oye! Ndugu mgombea urais, utaniwia radhi, sisi wanasiasa huwa tuna mwisho na mwisho kabisa. Sasa hii ndio mwisho yangu kabisa, mwisho kabisa. Hapa tulipo ni eneo la Bomba Mbili, viwanja vya EPZA. Ulitoa maelekezo uwanja huu tuufanye uwe maonesho ya kimataifa ya madini, na kazi hii mkuu wa mkoa wa Geita aliisimamia vizuri sana. Hapa Bomba Mbili, kila maonesho ya madini, maisha ya Geita yanabadilika, uchumi unakuwa. Umetoa maelekezo pajengwe majengo ya kudumu. Ndugu mgombea urais, wizara, taasisi na wadau wameanza kuitikia wito wako. Tunataka tuifanye Geita iwe kitovu cha mikutano ya kimataifa ya madini, badala ya kuipeleka sehemu nyingine, ifanyikie hapa. Ndugu zangu wana Geita, mnataka nini zaidi ya Rais Samia Suluhu Hassan? Mtampata wapi rais wa aina hii? Niwaombe wana Geita, tarehe 29 Twendeni kwa wingi. Tiki ya kwanza kwa nani? Ya pili kwa nani? Ya tatu kwa nani? Mama Samia oye!
Naomba nimkaribishe Juma Aweso, mgombea ubunge jimbo la Pangani. Karibu.
Geita tupunge mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono. Geita oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Hamasa oye! Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais na mwenyekiti wa chama taifa, mwaka 2021 hapa Geita, kwa maana ya mkoa huu wa